JB, mimi nilitoka home nikakuja Saudi Arabia juu ya familia yangu. At least nilikuwa nataka tuweze kujiinua kimaisha juu by that time bwanangu hakuwa kazi, so tuliplan kila kitu na bwanangu na yeye hata ndio niliachia watoto mimi nikakuja huku. JB, niko na watoto watatu. So venye nilikuja huku nikaona kale kamshahara kenye nilikuwa napata kwa contract hakangeweza kuprovidea hawa watoto na pia at least waishi tu maisha poa. So mimi nikaona nitoke nje at least nianze kujituma huko. So hivyo ndio nilifanya nikatoka nje. So bwanangu pia yeye alikuwa anajituma kibarua kidogo kidogo, but 90% mimi ndio nilikuwa nawaprovidea. Mind you hata kulipa rent. But time yenye bwanangu alikuwa job tulikuwa tumeanza kujenga kwao, but nyumba haikuwa imemalizika. So venye nilitoka nje within one year nilikuwa nishaweza kumaliza ile nyumba. At least watoto walikuwa wanasoma vizuri na wao walikuwa wanaishi fiti. So nikaambia bwanangu, wacha tuweke job ya serious instead hii kibarua yenye unaenda ya 500 nini, uwe unakaa hapa, at least tunaweza kuwa tunasaidiana hii majukumu. Na tukaweka serious JB and business ikaanza kushika. So around Dec hapo date 20 akaniambia nataka watoto waende wakasalimie mamangu. Mimi JB sikuwa nataka watoto waende nyumbani juu sister zangu zilikuwa huko na kuna sister zangu wenye hatukuwa tunasikizana. So nilikuwa nataka hata kama ni April venye watafunga shule, at least waende hiyo time yenye hakuna mtu nyumbani. But sasa venye bwanangu aliinsist, nikasema ni sawa. So tulitumanisha watoto nyumbani. Mi hata ndio niliwafanyia shopping na wakaenda wakaka. Ikiwa date 28 hapo, bwanangu akanipigia akanitumanishia ile list ya watoto venye wanataka ndio sasa warudi shule. JB mimi nikamtumianga pesa na tukaendelea bado kuongea. Venye tulirukisha mwaka ikiwa date 1, JB hapo ndio aliniandikianga message akaniambia watoto wasirudi kwake, yeye ashaoa. JB, nikurudishe nyuma kidogo. Time yenye nilipata huyu last born alikuwa ameanza kusema hiyo mimba si yake, lakini tukasolve hiyo kitu and hata mtoto alitoka akiwa anamfanana sana. But sasa venye aliniambia hivyo alianza kuleta hii maneno yenye tulikuwa tumesolve ya mtoto si wake. So JB nikaona as if it was a joke, so nikatuma uncle yangu mwingine aende amuongeleshe. Kwenda alipata wanaishi na mwanamke na huyo mwanamke hata ako na mimba. JB sasa watoto wangu nimesha spend pesa yenye nilikuwa nimewawekea, sikuwa na anything. But sasa niko mbali, hakuna kitu yenye ningefanya. Nilihave kwenda nikakopa pesa na tu savings yenye nilikuwa nazo, ndio sisi watoto wachenjiwe shule, sasa wakuje waanze kusomea kwa mamangu. Hivyo ndio nilifanya. JB nimejiwaste na huyo mwanaume ameniwaste kila kitu. Hata na plan nikirudi Kenya nitaenda kuchoma hiyo nyumba. Hakuna venye mtu atakuwa anakula sweat yangu na mwanamke mwingine. Hivyo ndio tulikosana. I'm starting from zero, but najua Mungu halali. Akiwa juu mbinguni anaona. So JB watoto wangu hata nguo zao alikataa kupeana. So watoto wangu nilianza na zile tu nguo alikuwa ameenda nazo nyumbani. Hiyo ni business ya serious amebaki nayo. Nyumba nimemaliza kujenga. Hiyo ni school fees yenye nilikuwa nimeplan na shopping na everything alienda nayo. Aliniblock kila mahali na siwezi mfikia. JB, hebu ambia hawa wasichana huku nje wajichunge. Guys, watu waniliachia bwana watoto tunafanya maendeleo. Be very careful. Kai. Be very careful guys. Mimi aki story kama hizi zinanipeanga tu pressure. I don't know what to say. Comment section.